Karibu. Ingia, mlango uko wazi.
Hatimaye nimekuwahi. Jana nilishindwa kuja usiku ule ule kwa sababu baadhi ya vitu nilikuwa nimeviweka tofauti tofauti, nikaona kwa nini sijiandae nije asubuhi. Kwa hiyo nimeona nije sasa hivi. Alafu kingine, mimi nimefurahi sana Amani. Nimefurahi vile ambavyo umegundua umuhimu wangu, na pia nimependa ambavyo umeonyesha kweli mimi nahitajika humu ndani na huwezi kuishi bila mimi. Kwa hiyo sio mbaya. Nimekuja, uzuri umeshatambua umuhimu na umeshajua kwamba kuishi mwenyewe inakuwaje ikitokea matatizo kama vile. Kwa hiyo ninachoomba kuanzia leo, tuanze maisha yetu mapya, tusahau yale yote ya nyuma yaliyopita. Mama, nimerudi nyumbani.
Subiri kwanza. Labda nikukumbushe kitu Cindy. Unajua sisi watumishi wa Mungu huwa tunaishi kwa kupitia maono ya Mwenyezi Mungu. Na maono yetu mara nyingi sana huwa hatuwezi kuyapata sehemu yoyote. Sio, umenielewa? Ila mara nyingi sana Mwenyezi Mungu huwa ananena nasi kupitia maombi. Kwa hiyo nimekaa nikajaribu kutafakari, nikajaribu pia kuliingiza hili katika maombi. Nikamwita Roho Mtakatifu na akaja akanishuhudia kwamba mimi ninachokifanya sasa hivi sio sahihi kabisa. Kwa hiyo sasa ninachokiomba, mimi na wewe tuendelee kupeana nafasi. Ni kwa sababu nisipofanya hivyo pia bado nitakuwa namkosea Mungu wangu. Na nilichokisema jana, ile ilikuwa sio akili yangu. Ni kutoka tu na maradhi ambayo ilikuwa yamenipata kidogo, nikawa nimezidiwa, nikajikuta naongea vile. Ila swala la mimi na wewe kuendelea kuishi hapa ndani itakuwa ni ngumu. Na nakuomba sana Cindy, utanisamehe kama nitakuwa nakufanyia makosa. Kwa hiyo naomba ili swala la mimi na wewe kuendelea kupeana nafasi liendelee kama kawaida. Na majukumu mengine yataendelea tu. Kwa kama itakuwa ni masuala mengine labda ya kukusapoti, nitaendelea kukusapoti. Kama ni masuala ya mawasiliano, tutaendelea kuwasiliana kama kawaida, kama zamani. Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo ninachokuomba, chukua hivyo vifaa vyako urudi navyo ulikotoka. Na kingine zaidi, kama utakuwa labda hakuna nauli, labda nikusaidie nauli kwa ajili ya usafiri.
Hivi we Amani, we ni mwanaume kweli wewe? Naongea na wewe. Wewe ni mtoto wa kiume? Naongea na wewe. Wewe ni mtoto wa kiume? Unajua mwanzo nilikuwa bado sijakujua, afu nilikuwa nakuangalia kikawaida. Ila sasa hivi ndo nimekuelewa. Yaani Amani, nakujua kama nilikuweka kwenye tumbo langu miezi 9. Labda nikwambie kitu. Kuanzia leo, kuanzia muda huu naongea hapa, mwanzo na mwisho. Yaani tena unikome. Umenielewa eh? Yaani usije ukanijua kwa kitu chochote kile. Yaani sahau kuhusu Cindy, sahau kama Ulishawahi kukutana na mwanamke anaitwa Cindy? Ikiwezekana fanya kama ulikuwa unaota. Yaani ile siku ya kwanza unakutana na mimi ulikuwa usingizini, na hii siku ya leo ndo unaamka. Ina maana sipo kwenye maisha yako. Usije ukanitafuta kwa lolote, kwa chochote. Wewe naona unanichukulia mimi kawaida. Umemzoea sana huyu Cindy ambaye ukimwambia sawa, ndio, yaishe. Acha nikuonyeshe upande wangu wa pili. Acha nikuonyeshe asili ya mwanamke ipoje. Na kitu kingine, Amani, hautakaa uje upate mwanamke atakaye kupenda, atakaye kujali na atakaye kuheshimu kama ambavyo mimi nilikuwa kwako. Takataka mshenzi wewe.
Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa.
Wataalamu wa mambo wanakuambia ubaya mwanamke unadhihirika pale anapokuwa na hasira tu, kwamba ukitaka kujua kama mwanamke ana roho ngumu kuliko vile tunavyofikiria, angalia sasa hiki anachokwenda kukifanya bibi Violet. Hapa inaonyesha kabisa kwamba mwanamke roho yake ikigeuka hakuna yeyote anayeweza kumzuia. Basi kama unaipenda na kuikubali dunia, mwaga makopakopa mengi ya kutosha hapo chini, alafu bonyeza neno subscribe hapo chini ili tuweze kwenda pamoja. Pia usiache kubonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya wewe uweze kuwa wa kwanza kila siku kuweza kujua kitu gani ambacho kimetokea katika movie yetu. Basi twende pamoja mpaka mwisho, mimi na wewe damdam. Basi hapa sasa, ukitaka kujua kwamba Violet tayari ameshaingia katika kundi la watu wenye roho mbaya, na hii yote baada ya kuonekana anashirikiana na Kathe. Siku zote tunamjua Kathe sio mtu wa kawaida. Kathe amejawa na roho mbaya, tena roho ya ushetani iliyopitiliza. Basi hapa Bibi Vai anaonekana kumpigia simu Kathe na kuweza kumwalika aje nyumbani kwake ili aweze kuongea naye. Kathe anaonekana anamsikia kwa makini sana, lakini pia anaonekana anamsoma ili ajue jinsi gani ya kuweza kumuingia na kuweza kumweka katika mpango wake. Kathe bado ana mpango wa kuweza kumdhuru Mati kwa sababu ya manyanya. Yaani hao wanawake wote watatu, yaani Matilda, huyu bibie Violet pamoja na Kathe, hao wote wanamtaka mwanaume mmoja, lakini vita yao ni hatari. Basi Vai na yeye laiti kama angejua Kathe ni mtu wa aina gani, sidhani kama hata angemsogeza karibu, kwa sababu hata alidiriki kuweza kumchukua mume wake na kumpeleka gesti kisha kumvulia nguo zote. Lakini huo wote ni ushahidi ambao Manyanya ameweza kuuficha na kuuweka. Endapo Manyanya akijua kwamba Violet anashirikiana na Kathe, basi hapo ndipo kichwa kitakapoweza kumwaka moto, tena atajuta pasipo kuweza kufahamu kwamba nini kimeweza kumkuta. Basi hapa Bibi Vai kitu anachokifanya ni kuweza kumwambia Kathe kwamba nataka uweze kufanya chochote, na Manyanya ameweza kunithibitishia kwamba hawezi kuachana na yule mwanamke wake, ni kwa sababu ana ujauzito. Kathe akamwambia he, ndiyo, kumbe nimeshangaa kwamba yani yeye ndo aliyekuja ameanza kukwambia hivyo, kwamba amewahi kukwambia kabla ya mimi kuweza kukwambia. Basi sawa, hamna shida. Basi Vai tayari ameshathibitisha hilo kwa baada ya kutoka kauli ya Kathe mdomoni mwake kwamba tayari ndiyo Mati ni mjamzito. Basi hapa sasa kitu kinachokuja kutokea kwamba Vai anaonyesha kwamba anataka aweze kufanya tukio ambalo litamuumiza Manyanya, pia litamuumiza Mati. Yaani hapa sio kumkomesha Mati tu, bali ni kumkomesha mpaka Manyanya. Vai anapanga mipango ya kuweza kuutoa ujauzito wa bibie Mati. Na je, itakuwaje? Anampa kazi Kathe na kumwahidi kwamba chochote anachokitaka, kitu chochote anachokihitaji, kwa njia yoyote aweze kufanikisha zoezi lake, na kwa staili yoyote aweze kumfanya bibi Mati aweze kujuta. Basi Kathy akamwambia sawa, kitu unachotakiwa kukifanya ni mimi na wewe kuwa bega kwa bega, tena tuungane, yani tuweze kufanya jambo kwa usahihi, yani wewe uwe karibu na mimi tena uungane na mimi. Lakini Mati pale tulipokuwa tumekaa tayari amehama, kwa hiyo usijali, hakuna kitu ambacho kitashindikana kwa upande wangu. Sawa, usijali basi, kwa heri, mimi ngoja nikuache niendelee na mipango yangu, kila kitu kitakuwa kiko sawa, usijali, na naomba uweze kuwa bega kwa bega na mimi ili tuweze kujua kitu gani tunakwenda kukifanya kwa huyu bibie, maana asije akatuletea kizungumkuti. Hapa tayari Violet ameshaweza kuingia katika mtego wa bibie Kathy. Ile neno ya kumwambia twende bega kwa bega pale inaonekana kabisa kwamba tayari wameshaenda sehemu tofauti na vile bibie Vai alipokwenda kuwaza. Atakapoendelea kumshawishi basi Vai na yeye atakuwa mshirikina kama Kathy. Sasa hapa ndipo tunapokuja kukumbushwa kwamba nini sababu ya bibie Vai kuweza kuyafanya haya yote, na baada ya Manyanya kuweza kumchana kumwambia ukweli kwamba bibie Mati ni mjamzito. Kwa hiyo Vai alizimia kama kawaida yake, yeye zake ni kudondoka na kukata moto tu. Alipoweza kukata moto, Manyanya akaweza kumpigia dokta, na alipoweza kumpigia dokta, basi dokta amekuja ameweza kumtibia na kuweza kumwangalia. Vai inaonekana alizimia usiku mzima bila kushtuka wala bila kupepesa macho. Yaani hapa inaonekana tayari Vai yupo katika msongo mzito sana wa mawazo na anapitia hali ngumu sana. Sasa hii ndiyo ndoa, yaani ndoa ndiyo ndoano, hakuna anayeweza kuchomoka katika hili, hao wote wameweza kunasa. Basi baada ya dokta kuweza kufanya vipimo vyake na akamwambia Manyanya kwamba huyu anatakiwa apumzike na aweze kurelax. Basi mimi ngoja nikuache. Na Manyanya akamwambia sikutoi. Dokta huyo akanyanyuka na akaweza kusepa zake tayari akiwa anaendelea na majukumu yake. Basi Manyanya naye akamwambia vipi? Vai akamwambia safi, mimi niko vizuri kabisa. Basi Manyanya kitu anachokifanya ni kutaka kuweza kumkimbia mke wake, kwa sababu anajua kitu alichokifanya ni hatari, tena ni balaa kubwa sana. Basi hapa anamwambia ngoja mimi niweze kukuacha, niweze kuondoka ili nikaendelee na mipango mingine. Si unajua kuna mambo tunatakiwa tuweze kuyafanya na tuweze kuyamaliza ili kuweka mipango mingine ya kimaisha iweze kwenda sawa. Najua sasa hivi hauko sawa sana, basi nataka nikuache upumzike, mimi baadaye nitarudi. Vai akafunga macho kisha akamwambia, ngoja, unaondoka unaenda wapi? Hapa hakuna kuondoka baba. Nataka tukae tuweze kuzungumza. Nataka tuweze kuongea. Manyanya alipoambiwa vile akawa ameshtuka na kuweza kushangaa kwamba ehe, nini tena? Akaanza kumwambia kama ni kuhusiana na yale ambayo tumeweza kuyaongea, najua sasa hivi hauko sawa, ila utakapokuwa sawa basi tutayaongea na kuweza kuyaweka wazi na kuyamaliza kabisa. Kwa hiyo naomba uweze kukaa na kutulia, sawa? Naomba usiwe na papara. Vai akamsikia kisha akaona huyu anataka kunipanda kichwani, tena anataka kujifanya yeye ni mwehu, mwehu ambaye hawezi kusikia. Basi ngoja nimuonyeshe usera na uuni. Yani Vai tayari ameamua kulivalia njuga, yani hii ligi atacheza. Akamwambia wewe, nani aliyekwambia mimi naumwa? Nani aliyekwambia mimi sijapona? Mimi niko sawa, tena nimepona, yani niko freshi kabisa. Hapa kitu ninachotaka kujua ni kitu kimoja tu, nataka uweze kuniambia, huyo mwanamke wako mtaachana au hamwachani? Naomba uweze kunijibu na uweze kuniambia kitu kimoja. Yaani Bibi Vai ameamua kulivalia njuga hilo na kuweza kumkalia kooni Manyanya ili aweze kuthibitisha na aweze kuongea. Manyanya akamwambia a, hilo tutaongea hata baadaye. Vai akamwambia we usiniambie vitu kama hivyo tena, usiniletee mapicha picha ya hivyo, wala usiniletee michezo hiyo. Nataka uweze kuniambia sasa hivi ili niweze kukaa na nikijua nini natakiwa nikifanye na nini natakiwa niweze kuelewa nini hatima ya hiki kitu. Sitaki kufichana fichana. Basi Manyanya akamwambia sawa, kama unahitaji kujua hilo basi mimi nitajibu kama wewe unavyotaka niweze kuliongea. Kiuhalisia mimi siwezi kuachana na yule binti. Yaani kuhusiana na kuachana naye kwamba tayari Hapa najua katikati hapa tuliweza kupitia mambo mengi sana. Tuliweza kupitia visanga na vituko vingi ambavyo viliweza kutokea hapa. Sio tu kwa sababu eti mimi nilikuwa nimetamani kuweza kutoka nje. Kwanza naomba niweze kukiri, I'm sorry wife. Manyanya anaendelea kuomba msamaha, lakini Vai anashindwa kuelewa kwamba yeye mwenyewe ndiye aliyeweza kusababisha matatizo na baadaye kumfanya mume wake aweze kutoka nje na kwenda kukutana na Mati. Sasa hii inaitwa destiny. Ina maana Manyanya na Mati wana destiny. Hapa Vai ndiye aliyeweza kutengeneza mchoro mzima kati ya Manyanya na Mati kuweza kukutana. Ila sasa hivi Vai yeye ndo anazidi kuwa mkali. Basi Manyanya akamwambia, kwa sababu kwanza siwezi kumtelekeza, mimi ndiye niliyeweza kumfuata, alafu pia ana mtoto wangu, na mimi kuweza kutelekeza kiumbe changu, hiyo kwetu haipo na wala haikubaliki. Pia mimi ndiye natakiwa nimwangalie kama baba, kwa sababu hata shughuli zake nyingine sidhani kama ataenda kuzifanya na sijui kama atafanya hizo harakati zake. Kwa hiyo mimi ndo natakiwa nisimame na kuweza kuangalia kila kitu ambacho yeye anakifanya. Kwa hiyo kuhusiana swala la mimi kuweza kuachana na yeye, naona kidogo litakuwa na ukakasi. Ila tu kitu ninachokuomba mke wangu, naomba uweze kunisamehe. Basi je, unataka kujua hapa Vai anakuja kupiga tukio gani? Twende moja kwa moja wewe na mimi mpaka mwisho. Pia usiache kuonyesha jambo moja la upendo, jambo la ukarimu kwa kujiunga na familia hii yenye upendo, familia yenye nguvu. Usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha uweze kulike, uweze kushare. Alafu usiache kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini. Hii itakufanya wewe uweze kuwa wa kwanza kila siku endapo tutakuja kukuletea updates mpya na vitu vikali ambavyo vinakuja. Na sasa hivi kuna ngoma nyingine mpya kali inakuja, iko njiani, iko jikoni. Kwa hiyo wewe usiache kubonyeza alama ya kengele hapo chini na kubonyeza neno all, yani ina maana uwashe notification ili mzigo ukitoka tu wewe unakutana nao na unakuwa wa kwanza kuweza kuanza kuenjoy na uweze kujua. Yani sasa hivi movie ni balaa. Yani hapa ni balaa juu ya balaa tu. Twende kazi mpaka mwisho, mimi na wewe uweze kuona nini kitakuja kutokea. Basi Manyanya akaendelea kupiga tantalila zake, Vai akiwa anamwangalia tu, anamchola huku akiwa anapiga mahesabu yake. Ogopa sana wakati unaongea sana, mwanamke anakuangalia tu, anakuangalia, anakudele, yani kwamba wewe hujui kitu gani yeye anakiwaza. Basi hapa Manyanya tayari ameshaweza kujikanyagisha, na ni bora angeweza kusema basi sawa, mimi naweza kuachana naye, lakini naomba unipe muda kidogo nitengeneze mazingira kuhusiana na yule mtoto wangu, at least nimfungulie hata biashara yeye aendelee ili mtoto wangu asipate shida. Lakini yeye amekiri kabisa kibabe kwamba hawezi kuachana naye na hawezi kumwacha. Basi baada ya kutoa hiyo kauli, Vai akaonekana kucheka. Hiki kicheko sio cha kawaida. Okay, sawa, hamna shida. Si umesema uachani naye? Sawa, mimi nimekuelewa. Manyanya, uwe na amani. Manyanya, hiyo amani anayoapiwa na amani anayotakiwa sio amani ya kawaida. Yaani hapa kitakwenda kumlamba, asipojiangalia itamla kichwa. Hakuna amani hapa, ni vita tu. Yaani vita imeweza kuwaka. Basi baada ya kuongea yale yote, Manyanya akamuona mke wake kama za mwamwa, kisha akamwaga na kuweza kuondoka. Anakwenda wapi? Anakwenda kwa kipenzi chake. Lakini pia kama unaikubali kapo ya Manyanya pamoja na Mati mpya, wewe mwaga makopakopa hapo chini. Pia tunaomba muweze kumsapoti Mati mpya ili tuweze kufikia tamati ya movie yetu, wote tuweze kwenda sawa. Amani bado anaonyesha kuwa na utaila. Amani bado anaonyesha kuwa na utindio wa ubongo. Aliweza kupiga magoti na kuomba msamaha na kilio juu, lakini sasa hivi amegeuka na kuweza kuwa mtu asiyefaa. Hapa anaonyesha kabisa kwamba Amani kutakuwa na shida katika kichwa chake. Yaani Amani kuna kitu kitakuwa hakipo sawa kichwani kwake. Twende moja kwa moja na mimi mpaka mwisho ili uweze kushuhudia sasa Amani kitu gani kitakuja kumkuta. Yaani kwa Amani hakuna amani. Yaani Amani imegeuka vita, tena vita ambayo inapigwana kati ya Cindy pamoja na Amani, yani vita ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Usiache kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka comment yako hapo chini. Baada ya hapo usiache kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini, kisha ubonyeze neno all. Alafu ukishafanya hivyo mwaga makopakopa kwa yeyote ambaye unampenda na utuandikie jina lake. Kati ya hao watu wote wanaonekana katika hii dunia, andika jina lake kisha mwaga makopakopa. Twende pamoja mimi na wewe mpaka mwisho ili uje kushuhudia na kuona nini kitakuja kutokea.